Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kupeleka bilioni 15 kutekeleza mradi wa kusambaza umeme kwenye vitongoji 135 katika mkoa huo, kama ambavyo inaeleza taarifa yake Mariam Songoro.
Alhaji Kunenge amesema anamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha mkoa wa Pwani unakuwa mkoa wa kimkakati kwa kuwaletea nyenzo zote muhimu za kuwaletea maendeleo wananchi wake, ikiwemo hili la usambazaji wa umeme katika maeneo ya vitongoji.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu anatekeleza yale ambayo aliyoahidi, na mnafahamu mkoa wetu ni mkoa wa uwekezaji. Tuna uwekezaji mkubwa, uwekezaji kwenye viwanda, uwekezaji kwenye kilimo, uwekezaji kwenye mifugo na uvuvi, lakini tuna uwekezaji pia upande wa uchumi wa bluu. Kwa hiyo mmesema jambo jema. Tunafahamu Mheshimiwa Rais amesema siku zote kipaumbele chake ni kuwahudumia Watanzania na hasa wale Watanzania wa kawaida, na huku ambapo mnaenda kutekeleza miradi hii inawagusa moja kwa moja Watanzania wale wa kawaida.
Akizungumzia utekelezaji wa miradi ya usambazaji wa umeme maeneo ya vijijini mkoani Pwani, mkurugenzi wa umeme vijijini REA Mhandisi Jonas Olutu amesema mkoa wa Pwani una jumla ya vijiji 117 ambapo vijiji 107 ni sawa na asilimia 98 ambavyo vimeunganishwa umeme hadi hivi sasa. Amesema vijiji 10 ambavyo havijafikishiwa umeme vipo kwenye maeneo ya Delta. Katika wilaya ya Kibiti ni vijiji vitano, katika wilaya ya Mkuranga vijiji vitatu na Mafia vijiji viwili, lakini navyo vipo kwenye mpango mkakati wa kufikishiwa umeme.
Lakini vijiji 10 ambavyo bado vipo visiwani. Kibiti tuna vijiji vitano kule Delta, Mkuranga tuna vijiji viwili na Mafia tuna vijiji viwili. Sasa vijiji hivi vipo kisiwani. Tumeshindwa kufikisha umeme wa grid kwa maana kwamba tunalazimika kufanya submarine cable ambayo ni expensive sana kulinganisha na utaratibu wa kawaida, lakini vijiji hivyo hatujaviacha. Tumeviweka kwenye mpango wa sola na tayari tupo kwenye mchakato wa kupata wakandarasi kuja kuvifungia mifumo ya umeme jua kwa ajili ya kuwapatia wananchi wanaokaa maeneo haya. Sasa hiyo maana yake vijiji vyote vya mkoa wa Pwani tutakuwa tumefikishia huduma ya umeme.
Na sisi kama wakandarasi tutajitahidi kuyatekeleza yale aliyotuambia kwamba tujitahidi kufanya kazi kwa muda, kama tunaweza kumaliza kazi kabla ya muda uliopangwa, tutajitahidi kulitimiza hilo, na pia tutajitahidi kuwashirikisha wakuu wa wilaya tunapoenda kwenye wilaya husika.
Mariam Songoro, Azam News.